Mimi nimekataa impeachment ya gavana wetu. Kwa sababu gani? Hiyo watu wa MCAs wale wamepelekwa huko kichaka huko, hakuna kazi walitufanyia hata moja, hata Kiambi hajawahi kuja hata Wabera Ward. Kwa sababu hiyo tumesema watu wameongea uongo hapo kusema ati gavana iende nyumbani. Tumekataa na tumekataa kama wakazi wa nini. Ya pili, wale wameleta hii impeachment ni kutoka Mandera, Marsabit na wengine wale wako hapa, wale wanajivunia wabonyenye, wale wamezoea kunyanyasa watu hapa ndani na wanataka kuleta vita kati yetu na watu wengine tunaishi na hawa hii Isiolo yetu. Na Isiolo haina ukabila, tuko sote, na wanataka kutoa damu, wanataka kurudisha sisi kama 2022 wakati wa vita ile mbaya, watu wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Hata ndani ya nyumba yetu sisi wakina mama hatuna salama. Sasa tunasema rais wetu aingilie hii mambo, asuluhishe hii maneno. Hii si impeachment ya MCAs, si ya haki, ni siasa. Spika anachukua MCAs anapeleka, anakaa naye huko Nairobi ama wapi, na pesa inasanywa na gunia na watu wale wamekula sana. Mandera na Marsabit watukome, watukome, na tumesema na nimekataa, na tumekataa sisi wote na mkono moja hivi.
Impeachment ni mambo ya kikatiba. Hii ni maneno ya kikatiba. Katiba ikiruhusu MCAs wakipiga kura wamuondoe ni katiba. Wakimruhusu ako na nafasi ya kujidefend, ako na nafasi ya kutawalisha ombi lake. Sisi tunaomba serikali ilinde wananchi wa Isiolo, ilinde ma MCAs na MRQ.
Hatusupport impeachment ambayo imeletwa na County Assembly. Ya pili, Governor Guyo amefanya kazi katika kaunti hii yetu Isiolo kwa mambo ya maji, mambo ya barabara, mambo ya elimu. Si wananchi wote mumeona ile kazi gavana amefanya? Tunasema hivi, ile impeachment ambayo inafanyika katika County Assembly sio impeachment ya wananchi wa Isiolo, bali nimeletwa na watu kutoka Marsabit na Mandera, si ndio? Kwa hivyo sisi kama wakazi wa Wabera tuko nyuma ya Governor Guyo na tunasema kwamba MCAs mukicheza, sisi tutaita kitu inaitwa recall, tuwarudishe nyumbani. Ya mwisho ndapea wenzangu nafasi. Governor Guyo kutoka ashike uwatamu wa uongozi ni miaka 2. Amefanyia watu wa Isiolo kazi mingi, kama ni maendeleo, kama ni shida mambo ya barabara, kama ni mambo ya security, kama ni mambo ya education, kama ni kuempower vijana, hakuna governor amefanyia watu wa Isiolo kazi. Kwa hivyo wananchi mnasema no MP? No MP? Mimi ndajibu, nataka kusema hivi. Speaker wa County Assembly ya Isiolo hajakuwa neutral. Tumeona Senate, tumeona National Assembly, hatujaiona speaker ambaye anachukua MCAs 16 anapeleka kichaka. Hiyo ni kuonesha kwamba speaker is not neutral, na sisi kama wananchi wa Isiolo tunakashifu jambo hiyo, kwa sababu speaker ni mtu anafaa kuwa neutral, anafaa kuangalia pande yote mbili, lakini anachukua wawakilishi wetu wa MCAs anawapeleka kichaka. Kwanza kwa muda wa wiki 2 MCAs yetu hawajafanyia watu wa Isiolo kazi, hata Kiambi hatujui uko wapi. Kwa hivyo sisi tunasema no to impeachment wa Abdi Ibrahim Hassan. Asante.
Mimi na appeal kwa President Ruto, hii kitu inaendelea hapa Isiolo, hatujawahi kuona maisha yetu tangu mwaka 60 tumekaa hapa. Leo ndio mara ya kwanza tumeona kama hii. Speaker anachukua ma MCAs nakaa naye msituni, wakina mama na wacha watoto na wacha bwana zao wanakaa msituni nakaa naye nje. Hatujawahi kuona kitu kama hiyo kwa maisha yangu. Mimi naomba ma MCAs yetu wajaribu kurudi, sisi ndio tumewachagua. Kama hawa hawatarudi, sisi tutachukua hatua kwao. Saa hii mimi nasikia ya kwamba bande ya Kombola, Garbatula, nasikia kama ile makaratasi ilipelekwa bande ya Alicha na watu wa Garbatula ndio division ya kwamba hiyo karatasi ingefaa kupelekwa, lakini walipeleka mali iko wengi yao ndio walipeleka ile watu wanachukia. Na saa hii watu wa Kombola wanapiga complaint, wanasema wamenyimwa hii karatasi, hawajapata hii karatasi ya kupigia hiyo ya kufanyia public participation. Tuko na malalamiko kwa hiyo, Hii kitu inapelekwa kwa mapendeleo na sisi hatukubali na hiyo, na sisi tunasema gavana yetu hajawahi kufanya makosa yote. Sisi tulikuwa na tunazungumza kwa radio, tunauliza ma MCAs wapi maji, barabara mbaya, nini mbaya. Hakuna siku walisema ya kwamba gavana ndio ametunyima kitu fulani. Leo wanahamuka wanasema wana impeach. Na hii mambo yote hii speaker ndio naenda naye. Hii speaker hakuwa neutral. Yeye angekuwa jaji kama jaji katikati ya watu kuangalia usalama yao na maslahi yao, lakini yeye ndio ameleta hii maneno yote. Hiyo mtu awache na hiyo maneno, serikali achukulie hatua.
Sisi tukuwa jamii ya Isiolo, sisi ni madugu watu wote na hakuna watu tunabakua, lakini vile Mohamed Koto na council walifanya ni ajabu na tujafurahia. Na hiyo ni kama ile 1982 ile ilikuwa wanabandua Moi, wanaleta sheria kama hiyo. Na hii kansola katika hodi yao hakuna ajambo walifanya hata moja. Kukuja anasema tu ati ni gafara, hiyo ni kutafutia wakubwa. Kansela wote wakati waliingia katika hii mahodi yetu ya Isiolo, hawa waliingia kujenga nyumba ya mawe, kujirembusha, hakuna jambo moja wanasema tunafanyia wananchi. Mohamed Koto pia na ni aspika, ile ajambo anafanya ajambo ambapo natoka nchi ya jirani, akaunti ya Marsabit, na hii akaunti sio ya Marsabit, hii ni ya Isiolo. Sisi tuna mambo yetu wenyewe ya kujifanya, na kama makansola hajatosheka na gavana, wangeita ile wananchi ambapo nachakua hawa aulete mshauri iko namna gani, kuna hii na hii. Kwa hivyo katika ambapo jambo ambapo sisi hatujui ni kukuja kufanya mambo yao ambapo haeleweki. Hii ni kwa hivyo wanatafuta wanapiganisha sisi watu na lete manufaa yao. Ni kuwa mzee katika jamii ya Isiolo. Mimi sifati mambo ya ukabila ama nini. Mambo ya watu wachache hawezi kustua sisi, na hiyo ni kupiganisha nchi yetu na imagike damu kama watu wa Marsabit. Sisi tunataka amani. Spika anapendelea kiongozi. Unameona wakati alikuja hakuna kitu alifanya, ameweka nyumba kubwa kama milima. Kwa hivyo anakuja kupapasa sisi akili. Unaona sasa? Na hatutaki hiyo mambo wanafanya. Gavana amechaguliwa na watu wananchi na raia, sio ati serikali. Na MCA pia amechaguliwa, lakini ikiongana wakora wanalete mambo yao, hatuelewi. Kwa hivyo tunaunga gavana mkono.